Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na leo tutazungumza kuhusu masala ya mashu raqaba, masala ya kupangusa shingo. Je, ipo ndani ya fardhi za udhu au sunna za udhu? Ndugu zangu Waislamu, kupangusa shingo katika udhu baada ya kupangusa mashikio mawili, wenye ilmu wanasema kwamba shingo sio a'dha'i al-udhu, sio katika viungo vilivyothibiti vya kutia udhu kwa kauli ambayo yenye kutegemewa. Na ukweli ni kwamba hakuna uthibitisho wa hadithi yoyote iliyokuwa ni sahihi au hata hadith hasan kwamba inathibitisha kwamba shingo ni katika sunna au faraidhi za kutia udhu, isipokuwa tu wamependelea baadhi alulama, baadhi ya wenye ilmu wakitegemea katika hao mapokezi ambayo ni dhaifa, riwayatun dhaifa, wakitegemea mapokezi yaliyokuwa dhaifu. Kutokana hivyo, Imamu Salmi anasema wa mashu raqabati, na kupangusa shingo, istahabbahu ba'dhu alulamai, wamependelea tu baadhi ya wenye ilmu, walam yakun mawjudan fi alahadithi almarwiyati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na haikuwa ni yenye kupokewa katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo falaula tarkuhu, basi vizuri zaidi na bora zaidi ni kuacha kupangusa shingo, lianna au liannahu laysa mimma atana bihi rasul, kwa sababu haipo katika listi aliyotuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, atakacho kukuleteni Mtume Muhammad basi kichukueni, na kile ambacho atakacho kukatazeni basi mujiepushe nacho. Kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa maneno yenye ilmu yanaonyesha kwamba hakuna uthibitisho wowote ule wa mapokezi sahihi kwamba shingo ni katika viungo vya kutia udhu. Lakini pamoja na hivyo, wenye ilmu wametegemea riwaya ambayo si sahihi, baadhi ya wenye ilmu. Kwa hivyo yote ambaye atakayepangusa shingo kwa kudhania kwamba imethibiti, hilo itakuwa si sahihi. Ama itakuwa au ikiwa mwenyewe atapangusa shingo tu kwa ajili ya nia kujikaribisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hilo ni jambo zuri lililopendekezwa baadhi ya wenye ilmu. Wallahu a'lamu wa ahkam.